Kuna mtu ambaye alifanya tukapata tukakutana, anaitwa Arthur Weathersby, ambaye amekuwa rafiki wangu kwa zaidi ya miaka 8. Tumekuwa marafiki katika mtandao, tukaanzisha huduma inaitwa Fishers of Men International. Tunataka tuone mahala ambapo wanaume wanaweza kuwa na mahali ambapo wanaweza kujadiliana na kuwavuta wengi kwa Kristo. Kama kuna kitu ambacho Mungu ametuitia, ametuita ili tukapate kuwavuta watu kwa Kristo. Na hivi karibuni tena Mungu akanipatia mwito mwingine inaitwa The Covenant Movement. With the Covenant Movement tunaomba Mungu atusaidie tukapate kuwa na watu ambao tunapatana ili tukapate kulielekeza au kuendesha injili ya Kristo kila mahali. Nitaomba utoe kwa bass uweke kwa nini triple, ili tukapate kuendesha neno la Mungu. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba Mungu aendelee kutuweka pamoja, tupatane pamoja as covenant brothers so that we can continue serving the Lord. Tunaomba inaanzia Kenya and we have a vision for all over Africa ili tukapate kuifikia Afrika yote. Ni ombi langu vile sasa tumepatana, siku moja tunashikana mkono, tunasema ya kwamba tunapeleka injili mahali popote ambapo tunapeleka. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya kwamba hebu ukatupe mataifa, so we can agree on any nation, tuseme ya kwamba tunataka tukapata kupeleka neno la Mungu kwa lile taifa. That's my prayer, ili tusimame pamoja na tupeleke hiyo injili popote ambapo Mungu anataka tukapata kupeleka. Na ni ombi langu ya kwamba this church, the Deliverance Church Daraja Mbili with Candlelight Ministries, tunasimama pamoja in agreement so that we can deliver the word of God.
Praise the Lord.
Mungu anatupeleka kinyume na vile watu wamekuwa wakisema ya kwamba huyu ni wangu, hili ni kanisa langu, nataka nitembee na mtu wa kabila langu. Mungu ametuleta zote pamoja ili tukapate kuliendesha neno la Mungu.
Praise the Lord.
And that's my prayer. Amen.
Hallelujah.
Now, nataka tuangalie kwa ufupi. Sijui mnamaliza ibada zenu saa ngapi? Poleni tumechelewa. Katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29, Jeremiah chapter 29 na mstari wa 7, verse 7. Biblia inasema, "And seek the peace of the city whether I have caused you to be carried away captive, and pray unto the Lord for it, for in the peace thereof shall ye have peace." Amen.
Amen.
Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli ya kwamba mkautakie amani ule mji ambao nimewapeleka kama mateka, na mkamwombe Mungu kwa amani ya hiyo mji, kwa sababu katika amani yake nawe utapata amani.
Praise the Lord.
Amen. Ya kwamba tukapate kutafuta amani ya ule mji ambao Mungu ametuweka, ametupeleka kama mateka. Na wakati tunapotafuta amani ya ule mji ambao Mungu Ametupeleka kama mateka. Anasema ya kwamba kupitia kwa amani ya ule mji wewe nawe utapata amani.
Praise the Lord.
Ningependa uelewe ya kwamba Mungu amekuleta kwa hili kanisa. Na kwa sababu Mungu amekuleta kwa hili kanisa, kama kuna kitu chochote ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako ni ya kwamba ukapate kutafuta amani ya hili kanisa. Wakati mwingine unaweza kuwa kanisani, unakuwa kama mtumwa kwa hilo kanisa, unakuwa hauna amani kwa hilo kanisa. Tunapoona hao watu ambao Mungu anawaambia walikuwa wamechukuliwa kama mateka kutoka kwa mji wao, kutoka kwa nchi yao, na wamechukuliwa mateka kwa nchi nyingine. Wanapochukuliwa mateka kwa nchi nyingine, hawakuwa na amani yao wao wenyewe kwa nchi ambao walikuwa ndani. Na Mungu anawaambia, unaposoma kuanzia mstari wa 10, mstari wa 4, kianzia mstari wa 4, kuna yale mambo ambayo Mungu anasema. Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, unto all that I carried away captives, whom I have caused to be carried away from Jerusalem to Babylon. Ni Mungu mwenyewe ndiye anasema ya kwamba niliwewezesha, I'm the one who made them to be carried away. Kwa hivyo nataka tuelewe ni ya kwamba ni Mungu ndiye aliyewezesha wewe kuja kwa hili kanisa. Wakati mwingine unashangaa niliendaje kwa hilo kanisa? Kuna njia ambayo Mungu alitumia ukajikuta uko kwa hilo kanisa.
Yes.
Na kwa sababu kuna hiyo njia ambayo Mungu alitumia ukajikuta uko kwa hilo kanisa, anawaambia wana wa Israeli, kwa sababu mimi ndio nilifanya mkatoke Yerusalemu. Kila mmoja wetu, kuna makanisa ambayo labda tulikuwa ndani. Hili kanisa liko hapa miaka 2. But kabla ya hizo miaka 2 kuna mahali penye ulikuwa, kuna kanisa lenye ulikuwa ndani, na baadaye Mungu akafanya hili kanisa lije hapa mahali. Alipofanya hili kanisa lije hapa mahali, akakuleta kwa hilo kanisa. Amen. Kwa hivyo anawaambia hivi, build ye houses and dwell in them. Hebu mkapata kujenga manyumba na mkae ndani.
Praise the Lord.
Kenya hii kuna kabila moja ambalo ninalifurahia sana, kabila la Wakikuyu, na kabila lingine ambalo ninalifurahia sana ni kabila la Wakisii. Ukienda kule kwetu Kitale, kuna sehemu ambayo inajulikana ni sehemu ya Wakisii. Walipoenda Kitale, walinunua mashamba, wakajenga manyumba, wakaketi. Kwa hivyo wanapokuwa pale wanasema hapo ndio kwao. Lakini kuna kabila zingine kama kabila langu, unasema mimi ni Mluhya, kuna shamba la nyumba, nitapoteza pesa zangu. Lakini Mungu anawaambia mimi ndio nilifanya mwende pale, kwa hivyo jengeni manyumba na mkae. Mungu anataka mahali ambapo amekupeleka usiwe na nia ingine ya kwamba kuna mahali ambapo nilitoka, kuna mahali ambapo ninaenda. Mahali penye uko ndio mahali pako. Kwa hivyo jenga na ukae. Kama unaweza pata plot, wewe nunua plot, jenga na ukae. Wakati utatoka pale mahali penye atakupeleka tena, anakuambia jenga na ukae,
Hallelujah.
ili ya kwamba ukienda mahali popote. Jana usiku tulilala pale Kisumu, nikawa naambia mke wangu, hata Mungu akitusaidia tukapata kaploti hapa, tunaweza nunua na tujenge.
Amen.
Ya kwamba ukienda pale wewe unaenda nyumbani, popote penye unaenda wewe unaenda nyumbani.
Ujenge na ukae. Amen. Alafu anasema ya kwamba plant gardens and eat the fruit of them, mkapate kupanda mashamba na mkapate kukula mazao yao. Na anasema mkapate kuwaosa watoto wenu wake kwa waume, ili ya kwamba pale mahali penye mko mkapate kuongezeka na msikapungue. Nataka uelewe kama kuna kitu ambacho Mungu anataka kwetu, anataka ya kwamba tukae, tujenge, tukule, tuongezeke na tusikapungue mahali popote ambapo kuko. Kwa hili kanisa lako ukae, ujenge, ukule na uendelee. Kitu cha mwisho anasema ya kwamba hebu mkapate kutafutia amani ule mji. Wende ikawa kuna mambo hayako vile unataka yawe, mambo hayako vile yalikuwa kule kwenu, na kwa sababu mambo hayako vile yalikuwa kule kwenu, Mungu anataka usababishe yale mambo yenye hayako vile yalikuwa kule kwenu yakapate kuwa vile, ili wakati unapotembea hautaona tofauti ya mahali penye upo na mahali penye umetoka.
Hallelujah. Praise. Kuna amani. Yes.
Kama pa mahali penye ulitoka kulikuwa na amani, mahali penye upo kuna amani. Kama mahali penye ulikuwa kulikuwa na chakula, mahali penye upo kuna chakula. Haya ndio mambo ambayo Mungu anataka kutoka kwetu. Kwa hivyo nataka nihubiri kwa ufupi ya kwamba ni swali ambalo wewe mwenyewe utajiuliza, ninawezaje kuimarisha kanisa langu? Amen. How can I strengthen my church?
Yes.
Ni wangapi ndio washirika wa hili kanisa? Inua mkono nione washirika wa hili kanisa. The majority. Wageni kama mimi, inua mkono. Wageni ni wachache pale. Probably this message is not for you, but this message is for all of us. Swali ni ya kwamba ninawezaje kuimarisha kanisa langu? Ni swali ambalo ningelipenda kila mmoja ajiulize. Ninawezaje kuimarisha kanisa langu? Hebu kila mtu ajiulize.
Ninawezaje kuimarisha kanisa langu?
Jiulize vizuri.
Nawezaje kuimarisha kanisa langu?
Jiulize with confidence. How can I strengthen my church?
How can I strengthen my church?
Amen. Kuna yeyote mwenye anaweza kutuambia anawezaje kuimarisha kanisa lake?
By being present.
Nani anaweza kutuelezea? How can you strengthen your church? Hakuna yeyote?
They are not strengthening.
Haya, ninawezaje kuimarisha kanisa langu? Hilo ndio swali ambalo nataka kila mmoja ujiulize. Unapojiuliza hilo swali, ninawezaje kuimarisha kanisa langu? Nataka uelewe ya kwamba kanisani, hata katika hili kanisa, mimi nimekuwa mchungaji kwa zaidi ya miaka 30. Huu ni mwaka wa 34 nikiwa mchungaji, na nimehubiri kwa makanisa mengi ambayo mimi ndio nimekuwa mchungaji mkuu kwa hayo makanisa. Ndani ya yale makanisa tuna wale watu ambao tunaita mifupa aina tatu. Hata kwa hili kanisa kuna mifupa aina tatu. Kama unaandika chini, andika chini, mifupa aina tatu kanisani.
Aina tatu.
Mfupa wa kwanza ni ule mfupa ambao ninaita wishbone. Amen. Wishbone. Wishbone ni yule Mkristo ambaye anatamani mambo yakuwe, lakini sio kwa yeye mwenyewe kuhusika kwa yale mambo.
Yanatendeka. Aha.
Kwa mfano, wakati mmoja mtasema mnataka kununua uwanja wa kanisa lenu, ama mchungaji hauna yale maono, ama hapo ni kupeni.
Hapo ni kwenye.
Na wakati mtakuwa na yale maono ya kununua kanisa lenu, mtakuwa mnataka kuchangisha pesa ili mkapate kununua uwanja wenu. Wishbone atasema, "I wish I had money." Hata hatungekuwa na hii mambo ya kuchangisha pesa. I wish I had money. Ningetoa hizo pesa na tukapate kwenda kununua ule uwanja ambao tunataka kununua. Wishbone anatamani mambo yangelikuwa, na anapotamani mambo yangelikuwa, sio ya kwamba yeye anataka ahusike kwa yale mambo ambaye anataka yakapate kuwa. Hata hapa kanisani mnapopanga chochote, kuna yule ambaye anaitwa wishbone, yule ambaye anasema, "I wish." Mchungaji, hata haungekuwa unachangisha, kwa sababu na ingetoa hizo pesa ili tukapate kununua kile kitu ambacho tunataka. I wish I had. Amen. The wishbone. Mfupa wa pili ni ule mfupa ambao ninaita the jawbone. Amen. The jawbone ni yule Mkristo ambaye kanisani kila kitu ambacho kinatendeka ako kinyume na hicho chama.
Anatafuna.
Wakati mnasema mnataka kufanya chochote kile, the jawbone kazi yake ni kuumauma, ya kwamba mnapanga mkuwe na chochote ambacho mnapanga kuwa nacho, yeye ako kinyume ya kila kitu. Mnaweza kuwa mnapanga mkuwe na harambee. Mnapopanga muwe na harambee, itakuwa ni ya kwamba the jawbone, na mara nyingi jawbones kazi yao ni kusurura surura.
Achana.
Wakati anapoingia kanisani, mlikuwa mnapanga haya mambo kwa miezi 3 zilizopita, na inakuja kwamba sasa yule jawbone anaingia kanisani the material day. Wakati anapoingia the material day, anauliza mchungaji, "Mbona mchungaji, nyinyi mnapanga vitu na hamuhusishi watu wengine? Kwa hivyo nataka tutoe wapi pesa sasa?" Nakumbuka wamekuwa wanapanga kwa hizo miezi zote, lakini huyu mtu anakuwa ni ya kwamba anakuwa kinyume ya kila kitu ambacho kinatendeka. Mtu alisema, when believers are born again, the jawbones are always born against.
Hey.
Hakuna chochote ambacho kinatendeka kanisani, huyu mtu anafurahia, the jawbone. Amen.
Aha.
The last bone in the church ni ule mfupa ambao ninauita the backbone. Amen.
Yes.
Kila mmoja wetu tuko na backbone, uti mgongo. Wewe unafanya chochote chenye unafanya kwa sababu ya backbone yako.
Yes.
Kama backbone yako haiko, kuketi kwenye umeketi hauwezi ukaketi, kusimama hauwezi ukasimama, kutembea hauwezi ukatembea, kwa sababu backbone yako imeharibika. Vile vile kanisani kuna wale watu ambao wanaitwa backbones. Backbones kanisani ni wale watu ambao wanasema ya kwamba nataka hili kanisa liimarike kwa sababu yangu.
Yes.
Chochote ambacho kinatendeka, nataka ya kwamba nikapate kuhusika ili nihakikishe ya kwamba kanisa langu limesimama. The backbone. Amen.
Aha.
Mifupa mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Ya kwanza wishbone, ya pili jawbone, ya tatu, what type of a bone are you here?
I'm a back.
Eh, sio jawbone? Now, ndio ukapata kuimarisha kanisa lako, kuna vitu vinne ambavyo unastahili kufanya ndio ukapata kuimarisha kanisa lako.
Yes.
Kitu cha kwanza ndio ukaimarisha kanisa lako, ni lazima uwe pale kanisani.
Present.
Amen.
Hallelujah.
Sijui huwa mna hesabu idadi ya watu washirika, huwa mna hesabu?
Uko na register.
Wakati mwingine inapanda, wakati mwingine inashuka.
Inashuka kipande.
Ni kwa nini inashuka? Inashuka kwa sababu kuna mtu pale hajakuwa, na kama yule mtu hayuko, inakuwa ni ya kwamba hilo kanisa badala ya kuongezeka linaendelea kupunguka. Na wewe kama unataka kuimarisha kanisa lako, ni ya kwamba lazima uhakikishe uko pale kanisani,
Yes.
lazima ukuwe pale. Jana nilikuwa ninahubiri kule Malaba, mahali panaitwa Magoro, na nikawa ninawaelezea Yesu alipokuwa anaondoka aliwaachia wanafunzi wake amri na ahadi. Amri ilikuwa ni ya kwamba msiondoke Yerusalemu. Amen. Hiyo ndio amri ambayo Mungu anakupatia, usiondoke kwa kanisa lako.
Yes.
Lazima ukuwe pale kwa kanisa lako.
Praise the Lord.
Amri na ahadi. Ahadi ikawa ni ya kwamba mungojee
Msaidizi.
ahadi ya Baba. Kuna ahadi ambayo Mungu anawaahidi watu.
Hallelujah.
Unapongojea pale, kuna ahadi ambazo Mungu anakupatia katika maisha yako.
Praise the Lord.
Na nikawa ninawaelezea kuna baraka ambazo tunapokea ama kuna miujiza ambazo tunapokea tunapokaa pale ambapo Yesu anasema tukae.
Yes.
Baada ya miujiza ambazo tunapokea ni muujiza wa kupokea, ya kwamba unapokuwa pale tarajia kupokea kile ambacho Mungu ako nacho kwa ajili yako.
Thank you. You're right.
Kuna mengi ambayo Mungu ako nayo kwa kanisa lake, na ni ya kwamba ndio ukapata kupokea yale ambayo Mungu ako nayo kwa kanisa lake, ya kwamba lazima ukuwe katika lile kanisa, na ndiposa Mungu akapata kukuhudumia kwa hilo kanisa.
Praise the Lord. Yes.
Mwimbaji mmoja akaimba wimbo akasema, Bwana unapowazuru watu wengine usinipite, kwa sababu kuna wakati ambapo Mungu anakuja kuwazuru watu wake.
Praise the Lord. Yes.
Kuna wakati ambapo Mungu anakuja kuwabariki watu wake.
Yes.
Na Mungu atakuja tu kuwabariki watu wake wakati watu wake wako mahali ambapo Mungu amewaambia wakuwe.
Hallelujah.
Wakati unapokuwa kwa kanisa lako, kwa kanisa ambalo Mungu amekuambia ya kwamba ukae pale kanisani, mahali ambapo nimekuruhusu, nimekuwezesha ukae.
Yes.
Wakati anapokuja kubariki, anakubariki na wewe.
Thank you.
Lakini anapokuja kubariki, anakuja kwamba yule mwenye alikuwa bariki hayuko. Kwa hivyo unakuta huyo mtu anaenda na kuna baraka ambazo anapata. Na nataka ukapate kuangalia Wakristo ambao wanazurura surura kutoka kwa kanisa kwenda kwa kanisa lingine, maisha yao huwa sio maisha ya baraka.
Maisha.
Lakini wale ambao wametulia, wale ambao wanamwamini Mungu kwa miujiza katika maisha yao, wanasema ya kwamba Mungu atanibariki na kuwa katika kanisa langu, ya kwamba Mungu anaendelea kuwabariki na anaendelea kuwainua.
Amen.
Nataka uelewe ya kwamba ndio ukapata kuimarisha kanisa lako, kuwa kwa kanisa lako, na wakati Mungu anapokuja kubariki watu katika kanisa lake, hebu kapate kutarajia kupokea muujiza kutoka kwa Bwana.
Praise the Lord.
Kila Jumapili Mungu anataka awabariki watu wake. Kila wakati mnapokuwa na mikutano, Mungu anataka kuwabariki watu wake.
Amen.
Lakini ndio akapata kukubariki, lazima ukue pale.
Amen.
Na ukapata kuimarisha kanisa lako, lazima uwe pale katika kanisa lako.
Right. Thank you.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Jambo la pili, ndio ukapata kuimarisha kanisa lako. Unapokuwa Pale, kumbuka nimekuambia kuna mifupa aina kadha wa kadha.
Yes.
Unapokuwa pale kanisani, usiwe kuwa ule mfupa ambao ni wa jawbone, lakini unaambia Mungu, nataka nikuwa pale kanisani ukapate kunitumia kama chombo cha neema yako. Amen.
Amen.
Can you use me as an instrument of your grace to your people? Ili ya kwamba Mungu anapowahudumia watu anakutumia wewe ili ukapate kuwa chombo cha neema kwa kanisa lako.
Amen.
Jana ninapohubiria wale watu nikawa ninawapatia mfano na mke wangu amezungumzia ule mfano. Kulikuwa na yule mtu ambaye alikuwa anaketi pale kwa ule mlango, anasema the beautiful gate, na ilikuwa watu wanaingia pale wakienda kanisani mara kwa mara, na tukawa na yule mtu ambaye alikuwa anaomba. Kwa hivyo walipomwona Petro na Yohana wanaingia ndani, akawakasia macho, akawapelekezea mkono, anawaomba, naomba ukapate kunisaidia.
Uh-huh.
Lakini Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini kile ambacho tuko nacho tutakupatia.
Praise the Lord.
Nataka uelewe ya kwamba huenda ukawa hauna kile kitu ambacho watu wanatarajia kutoka kwako, lakini kuna kile ambacho Mungu amekupatia chenye unaweza kupeana.
Amen. Amen.
Kwa hivyo akasema, nitakupatia kile ambacho tuko nacho.
Yes.
Akamshika mkono akasema, inuka kwa jina la Yesu.
Yes. Praise the Lord.
Amen.
Alikuwa ni chombo cha neema ya Mungu kwa maisha yake. Na wewe vile vile unapokuwa hapa, ya kwamba mwambie Mungu, nataka ninapokuwa pale kanisani nikapate kuwa chombo cha neema yako, ili ninapokutana na mtu yeyote anayehitaji hitaji lolote kutoka kwako, nikapate kumwelekezea mkono wa neema katika maisha yake.
Amen.
Kuna wengi ambao wanahitaji katikati yetu, na kwa sababu Mungu amekuleta pale, Mungu anataka akapate kukutumia ukapate kuwa chombo cha neema yake.
Amen. Amen.
Kwani ikawa hauna pesa ya kupeana, lakini Mungu anataka kutumia wewe ili ukapate kuwa muujiza kwa maisha ya yule mtu.
Amen.
Yule ambaye alitoa ushuhuda alishukuru kwa sababu ya kusimama na yeye.
Amen.
Walisimama na yeye na Mungu amemwelekeza, ameenda sasa Dubai. Na anapokuwa Dubai, bado anakumbuka kuna wale ambao walinisaidia kule nyumbani, na anasema Mungu awabariki.
Yes.
Hallelujah.
Anaposema Mungu awabariki, ni ombi ambalo anakusingizia, anakutumia, na Mungu naye atakubariki katika maisha yako, ukapate kuwa chombo cha neema ya Mungu katika kanisa la Mungu.
Amen.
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 Jambo la tatu, sitaki nihubiri sana kwa sababu ya masaa, ndio ukapate kuimarisha kanisa lako. Kumbuka nimesema kitu cha kwanza lazima ukuwe pale.
Be present.
Kitu cha pili, unapokuwa pale, ambia Mungu, nataka nikapate kuwa chombo cha neema kwa maisha ya watu katika kanisa lako.
Instrumental. Yes. A blessing.
Jambo la tatu, unapokuwa kanisani lazima ukuwe mtu ambaye anaomba. Amen.
Prayer.
Ukuwe mtu ambaye anafanya nini?
Mwombezi.
Anaomba. Kuna nguvu kwa maombi.
Amen.
Sitaki niende sana, wakati mwingine mkinikaribisha sababu ya bishop kuhubiri sana, lakini nataka tu niulize hapa maswali tu. Ni wangapi huwa wanaomba hapa? Kama wewe unaomba, inua mkono wako juu. Kama uombe hakuna shida. Amen. Ni wangapi huombea mchungaji wao?
Amen.
Pastor, njoo hapa uone wale ambao wanakuombea. Ni wangapi huombea mchungaji? Inua mkono kapate kuona. Inua tu vizuri. Wewe mkono wangu narudi chini. Nataka tu inue kwa mchungaji aone wale ambao wanamuombea.
Bwana awabariki wale ambao mnaombea mchungaji. Amen.
Amen.
Mchungaji, waambie Bwana, inua tu mkono wako juu, mchungaji akubariki.
Amen.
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 Wale ambao wanaombea mchungaji, inua tena mkono, tunataka nikuulize swali la pili. Inua tu vizuri. Nataka nikuulize swali la pili. Kwa wale ambao mmeinua mkono, mnaombea mchungaji, ni wangapi kwenu mmewahi kuja kwa mchungaji na uambie mchungaji, "Mchungaji, ninaomba kama unahitaji lolote uniambie ili niombe pamoja na wewe"? Yeye yako iko juu ama iko chini basi? Kwa hivyo nyinyi mnatanganya mchungaji, mnamuombea. Mchungaji, keti hao jamaa wakuombee. Jiambie, aibu kwangu. Shame on me.
Shame on me.
Yaani, Mungu anataka kwamba tukapate kuwa watu ambao tunawaombea hata na kuwainua viongozi wetu. Hilo kanisa la kwanza wakati walipokuwa wakiendelea, Petro akafika mahali akasema, "Kazi ambayo mnatupatia ni kazi ngumu." Wakachagua wale watu wengine ambao wangelifanya kazi zingine, wakasema kwamba na sisi tukapate kujitolea kwa maombi na kwa neno. Kwa hivyo unaposema ya kwamba wewe unamuombea mchungaji, ya kwamba nenda kwa mchungaji na umuulize mchungaji, "Nataka nikuombee, hitaji gani ulilo nalo?" Unapoenda kwa Mungu, unaenda na ule mzigo ambao mchungaji amekupatia, ya kwamba huu ndio mzigo nilio nao, ninaomba ya kwamba ukapate kuniombea. You are not the only people. Makanisa mengi haiwaombei wachungaji wao, haiwaombei viongozi wao. Mimi kama ninakumbuka tu, nilikuwa na couple moja kule Nairobi. Hao ndio watu ambao nilikuwa najua wananiombea. Wangelikuja kwangu na waniulize, "Mchungaji, tunataka tuombe na wewe. Nataka utuelezee kama unahitaji lolote ambalo unataka tuombe pamoja." Kwa hivyo nikawa ninapowaelezea mahitaji niliyo nayo, wanachukua yale mahitaji wanayapeleka kwa Mungu. Ni wangapi kwenu mchungaji akija anawauliza mahitaji yenye mnataka awaombee? Kuna yeyote mchungaji anakuuliza hitaji? Yes. Kwa hivyo anapoenda, kuna lile hitaji ambalo umempatia, na anaenda akijua ya kwamba nimepewa hitaji la mtu fulani, ninataka Mungu umsaidie. Wakati unapoona hitaji ambalo ulimpatia, Mungu amekutana nalo, tena anakushukuru, anamshukuru Mungu, ni asante kwa sababu tulimuombea na umejibu. Amen.
Amen.
Nitawa encourage kuanzia leo, msimuogope mchungaji. Nenda kwa mchungaji, muulize hitaji tu alilo nalo, uombe pamoja naye. Vile anavyokuuliza hitaji lenye uko nalo na anaomba na wewe, nitakuomba vile vile wewe ufanye hivyo. Amen.
Amen.
Jambo la mwisho, ndio ukapate kuimarisha kanisa lako, ni lazima uhusike, be involved. Sababu ambayo ninaweka maombi na kuhusika pamoja ni ya kwamba mchungaji anapokuambia, "Ninataka nikapate kwenda kufanya mkutano mahali fulani," unaomba kwa sababu ya ule mkutano wenye mchungaji atakuwa anaenda kuhubiri, ya kwamba na wewe unasema, "Mchungaji, hata kama sina, chukua hizi shilingi 50, enda," ili ya kwamba Mungu akapate kukubariki.
Yes.
Paulo anawaambia ya kwamba watasikiaje neno wasipohubiriwa?
Na watahubiriwaje wasipotumwa? Amen. Kwa hivyo lazima ya kwamba ukapate kutuma mtu, hata kama wewe hautaenda, lakini kuna yule ambayo ana uwezo wa kuenda, wewe una uwezo wa kusimama naye kwa maombi na kwa fedha zako, ili ya kwamba akapate kumaliza hiyo kazi ambayo Mungu amempatia.
Amen.
Amen.
Wakati mchungaji anasema mimi hitaji ambalo niko nalo ni kwa sababu nataka nimjengee Mungu nyumba, na naomba Mungu anisaidie na nikapata pesa za kununua uwanja, ya kwamba wewe utahusika hata na shilingi zako 10. Unamwambia mchungaji, ndiyo sisi hatuna pesa, lakini kama tunaweza fungua account na tunasema hiyo account ni ya kujenga kanisa, chochote ambacho tunatoa tunaenda tunaweka pale, na Mungu ataimarisha. Utaona kwamba pesa zimekuwa na mumenunua. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Unapoomba na uhusike, muujiza unatendeka na kanisa lako litaimarika.
Amen.
Kanisa lako litakuwa kama yale makanisa ambayo Paul alikuwa anasema sifa zenu zinasikika kila mahali.
Amen.
Ni kwa sababu walikuwa watu ambao wanahusika, watu ambao wanaomba, watu ambao wanasema ya kwamba tunataka tukue backbone ya hili kanisa.
Amen.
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 Na tunapofanya hivyo, kanisa letu litaimarika.
Amen. Amen.
Nataka tu tukapate kusimama, na tunaposimama, ningelipenda tu kila mmoja wetu umwambie Mungu, nataka unisaidie ili nikapate kuhusika kwa kuliimarisha kanisa langu. Kwa njia yoyote ile ambayo Mungu atakuambia ukapate kuhusika nayo kwa kuliimarisha kanisa lako, Mungu atakusaidia na ukapate kuhusika na ukapate kuliimarisha kanisa lako. Hebu kila mmoja tukapata tu kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu akapate kukusaidia, Mungu akapate kukuwezesha ili ukapate kuhusika na kuliimarisha kanisa lako. Kila mmoja tu nenda mbele za Mungu, muombe Mungu, mwambie Mungu akapate kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua kwa sababu ya kanisa lako. Ni asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Mfalme, ni asante kwa sababu uliuleta kila mmoja mahala hapa